Kule Manyara ambako inaweza kwamba wakulima wa zao la matikiti katika mji wa Magugu wilayani Babati mkoani Manyara wamekiri kulima kwa mazoea kutokana na wataalamu wa kilimo kutofika katika mashamba yao, hivyo kukosa elimu ya kutunza shamba na matumizi sahihi ya mbolea. Helen Kawiche anakuja na maelezo zaidi.
Wakulima wa matikiti maji wameiambia Azam News kuwa wamekuwa wakilima kilimo cha mazoea kutokana na kutokuwa na utaalamu tangu wanapoanza mchakato wa kuandaa shamba hadi kufikia kwenye matumizi ya mbolea.
Kulima kwa mazoea, yaani teknolojia ziko kwa wataalamu na zinaishia maofisini, mashambani hazitufikii. At least tunaangalia hapa ni mfano kwenye tikiti hizi. Tikiti hizi hapa zimetawaliwa zaidi na ubwiruunga. Je, nitatoa kwa viuatilifu vipi? Wataalamu wamekaa mjini, sisi huku hatufikiwi.
Nataka niweke mbolea hapa, sijui ni mbolea gani niweke ili iweze kusaidia huu mmea, kwa sababu sijui ubora wa mbolea, sijui ardhi yangu ina nguvu gani ili kusaidia ule mmea, na ninapotaka kuweka ile mbolea niweke mbolea gani. Hicho ndio kinachokuwa ni kigumu sana.
Tuasiri mwisho wa siku umeteketeza ile ulichokuwa nacho kidogo. Lakini ungetusaidia hapo kwenye dawa, tuambie hivi, sisi tunabuni tu. Ukienda duka la dawa unaambia tumia hii, unakuja kutest kwa sisi huku tunafanya kama majaribio.
Mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika, halmashauri ya wilaya ya Babati, Getruda Kiekaka, anasema upungufu wa wataalamu wa kilimo katika wilaya ya Babati unachangia kukwamisha mikakati ya idara hiyo kufikia wakulima.
Tatizo kubwa ambalo linatufanya tuweze kuwafikia wataalamu wakulima kwenye maeneo mengi ni kwamba katika halmashauri ya wilaya Babati tuna upungufu wa wataalamu wa kilimo katika ngazi za kata pamoja na vijiji. Kwa mfano kwenye kata ya Magugu tuna wataalamu wawili ambao wanahusika kutoa huduma za elimu ya ugani katika kata nzima ambayo ina vijiji 7. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu sana kuweza kuwafikia wakulima ambao ni mkulima mmoja mmoja. Hivyo tunashauri wakulima wajiunge kwenye vikundi.
Kilimo cha matikiti maji kinatajwa kuwa na faida kubwa endapo mkulima atafuata kanuni bora za kilimo hicho.
Unamuita kuna tatizo hii, hawezi kukufikia kwa wakati.
Helen Kawiche, Azam News, Manyara.